So guys, habari yenu mzuri sana Baba County ya karibuni tena huku. Sasa hapa inaitwa Nyadorera. Nyadorera. Ama inaitwa Nyado. Kuna watu wanaitanga Nyado. Nyadorera kwanza huko soko Sunday inakuanga imeshika. Kuna kuanga na mahali wanauza mang'ombe mahali fulani pale. Sijui kama bado siku hizi iko. So huku Nyado inaitwa Nyadorera. Huku ni Alego Usonga. Huku tunaona mabasi zetu. Basi hapa ni mbili, ni Guardian na Inner Coach iko huko. And fununu zinasemekana kwamba watu wa Nyado hamwezi bebeshwa mchana usiku. So for example, uko hapo unataka gari ni kuchukue mahali fulani pale. Yes, kakuchukua kwa sababu gani? Inasemekana mnabeba bangi na chang'aa. Hiyo tabia muache. Ah, jamaa umerudi.
Nimekutafuta bwana.
Sema sasa.
Nahitaji usaidizi yako sana bwana.
Sasa ningoja kidogo tu na kama. Yeah. So hii inaitwa Nyado. Inasemekana guys, msibebe chang'aa na bangi. Mko nayo tabia sana. Nduku ni mzuri. Kitambo huko mvua ilikuwa ikinyesha inajaa Budalangi hiyo inajaa huko mpaka huko karibu na Legio Maria, but sasa wana control, wame control na something very beautiful. Sasa hiyo hizo mapipe zinaitwa aje hizo za yenye maji zinapita pita hivi around canal ina control drought, flood huku. Sasa hakuna flood na mvua imenyesha mingi. Kitambo hapa ingekuwa ni maji mpaka huko, maji ingekuwa imejaa hapa, hata garden ingekuwa hapa, hii yote ingekuwa ni maji huku kienda hivi mpaka huko, but sasa hii imekontroliwa, it's very legit and maybe nitapeleka mpaka huko ndani tuone river Yala mokalo toke kanyo. River Yala tuenda kuangalia pale, but in the meantime wacha sasa niseme nataka kuwapeleka around, wacha ningoje msongo. So guys, nataka nipige raundi hapa Nyadorera, Nyado ndio ile hizi coach, no ina coach.
Sasa nitakaa mjini sitapata kitu.
Unakuja kuja mjini?
Ah, sina nilikuwa nataka nikaa
Sasa huyu anajua mahali atanipata. Sawa. Wewe ni WhatsApp. So hii inaitwa Nyado.
Kumbe kwa jamaa kuma matindo chando.
Eh?
Kuma matindo chando lakini sasa.
Eh. Unaoko mpaka tuko na ina coach. Booking. Nyadorera kitambo hii maji ilikuwa inajaa mpaka huko. Tuingie kwa ile ya mtu inakuanga pale. Unaijua? Nataka nione hiyo mto. Oh, inakuanga na huku.
Mto iko tu nataka kukutembeza ukikuja hivi.
Kuiona vizuri.
Eh.
Nakwambia uzuri wa Nyado ni pia sisi tuko na beach zetu. Nguruwe zetu pia zinakula beach. Naambia kitambo hapa mvua ilikuwa ikinyesha inajaa. Sasa hii imekontroliwa, hakuna any flood. Hii river ni River Yala.
So yeah.
River Nzoia. Nzoia.
So
Hii jina na kuna place, kuna venye inaitwangwa hapa Bondo
Bondo ama Pere.
ama Uhere. Huku ndo unakuja na mwiko na jembe unachimba samaki.
Eh, kuja na jembe na chimba samaki.
Mudfish. Huyu jamaa wangu wa Kibira tumepatana naye huku.
Ndio mimi sasa huyo.
Timu chapo.
Mosho na hawa.
Almost 1 hour. Sasa acha tuone the view. Na ndio hiyo sasa mto. Ai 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 ai. Ah, sikulikuwa na ile Nyadorera pale ama ilifunga.
Shite kabisa.
Ah, ndio zile pale.
Eh.
Sasa huku watu tu pia mchanga.
Eh.
Ni cement ama
Hii ni sand sana sana. Sand mining.
tutaona wapi vizuri pale ama huku?
Unataka kusema kuona hivi. Hapa iko sawa.
Hapo kwa sawa sawa sawa. Simama basi.
Ama ijua itakuwa lao.
Haiko tu sawa. Sasa huko ni
Nyadorera.
no, but hiyo side nyingine si ni Ugenya.
Ugenya.
Huku sasa kitambo tukiishi ati tukiishi kuvuka hapa, ukitaka kuvuka na hii boat, hii ni man made boat. Sema for example, utatoka hapa unaenda pale, but huwezi enda straight.
Unatoka hapa hadi pale. Utaenda hivi teremke hivi.
So akitaka kuenda anaanza na hivi, by the time inamrudisha hivi.
Iko hivi eh.
Hii mto, hii ni mto ama ocean?
Mto.
Hii ni mto.
Mto Nzoia.
Sister mamangu kijana wake mmoja anaitwa Jamana.
Alikujanga akajiua akajitupa kwa hii mto akaenda akapatikana huko port. Huko port huko ndani ndani, but mwili yake. Unajua, acha nikwambie siri ya maji. Hakuna siku maji itaua mtu na ikae na huyo mtu, inaendangi inafika mahali inatupa. Maji ipendangi laana. Ama nadanganya? Kuna maji inapenda laana. Maji fika mahali itakuweka tu kando. Sasa kama uliuliwa huko sijui wapi huko Siranga, itakuja kutupia hapa. Maji pendangi blame game. So huyo sister, mtoto wa sister yangu, sister mamangu alijiua tu huko karibu na Legio Maria huko, hiyo mtaa huko. Akakuja akapatikana huko. So inaitwa River Nzoia. River Nzoia is here. Huku mamchanga ziko. Usione hivi bani, maji ni legend. Kuna kijana huko pia anashika samaki usiku. Ipo siku yo. You daddy. Ario. Abirio. Hey, huyo ni legend. Ameshika samaki 7. Sisi wakati sisi tuko tu. So tunaenda Ruambwa. Ruambwa ni inakuanga border ya Alego na Ugenya. Sasa ndio hii hapa. The view.
The view bado unaweza iona na pale mbele.
Bado Ile side ya soko.
Pale mbele tunaenda hivi. Kama alikuwa naweka lakini waliamua hiyo ni soko watu hapa.
But si watu walikuwa wanaogelea kwa side. Kwa na watu ama watu walikufa. Juu ilikuwa busy sana, nakumbuka hizo ma 2012.
Hata ofisi ya sub chief wa Nyadorera A sub location hiyo.
In sub location.
Nyadorera A sub location sub chief.
Alafu sasa tuko na Nyadorera shop.
Sasa ndio center sasa.
Nyadorera Center Market.
Center. Haya, kuna zingine utachukua ukirudi hivi ndio uzione vizuri. Sasa tuende hivi. Haya.
Hii ni Nyadorera.
Nyadorera.
Tuko hapa Nyadorera kwa kina Musa Juma.
Hata kama ungekuwa bado nafasi ningekupeleka uone wakina Musa Juma. Haya, ukitembea
Si hizi katu mtu anaweza record huko.
wakina Musa Juma. Unaweza record but ile boma hata ikai kwa kina legend kama huyo.
Watu walitoka.
Zimejengwa. Ama nikupeleke tu.
Oh. Tutachelewa.
Utachelewa, acha tuende tu.
Oh, ni mbali sana.
Bana sasa hiyo tunaenda na hii na hiyo rough road hivyo vile hivyo.
Acha tuende Ruambwa. Ni mbali hiyo. Hii sasa.
Haya, hapa pia unaweza toa story yake. Hiyo river ilikuwanga huko lakini imechimba chimba ikirudi hii river ilikuwa huko.
River. Hey, by the way.
Imechimba chimba ikarudi huko.
But the river inakuja ikikuja.
Inakuja zinachimba ikikuja. Hata hii
Juu kitambo ilikuwa manyumba, so manyumba zilitoka.
hata hiyo mti ukiangalia, sijui kama unaweza iona tu pale, utaona vile imehang hiyo mti hapo hapo vile imeweka bench. Imehang juu ya maji.
Ndio maana Nyadorera sasa ni ndogo.
Ndogo sasa angalia. Hata ukiangalia
Yaani iko karibu kuanguka. Sasa hapo kwa vijana wasikae.
wanakaa tu, lakini mavijana hawana watu wa maji ba, hawana wazaliwa huko.
Hawa wakianguka wanajua venye watasimama watatoka.
Kumbe vile river inakuja ndani hata hiyo.
Kwa Nyado. Nyado sasa hii inaisha.
But hiyo river wasipoichunga itamaliza hiyo. Hiyo river angalia vile wanaweza isimamisha iache kuchimba chimba.
Sasa inakuja kikula tu.
Kuja tu kuchimba chimba.
Hii ndio canal.
Ndio kana sasa kana. Sasa hiyo ndio sasa inasaidia kuzuia maji.
Hebu simama hapa kidogo. Hebu umesema
Hii ndio inasaidia kucontrol maji ya Nzoia isijae vile ilikuwa inafanya mafuriko watu kukufa. Sasa hii ndio canal vile wali divert maji ya Nzoia hiyo sasa.
Hivi ndio alidivert maji. Sasa ndio maana siku hizi hakuna floods huku.
Sasa maji hakuna flood sasa.
Unaona venye na control. Sasa hii hakuna floods, hii Budalangi zikumenyesha nini. Sasa inaenda hivi mpaka Port Victoria.
Inaenda hivyo hivyo mpaka kwa scheme, Bunyala irrigation scheme inaenda hivyo.
Scheme. Oh, Bunyala.
Sasa maji inatumika kwa irrigation, kwa mchele ya Bunyala.
Ala. Yesu ni mzuri.
Sasa kama ungefuata ingefuata hiyo Bunyala irrigation scheme.
Ai. Hii ni good improvement. So guys, sasa tunaenda Ruambwa.
Ruambwa,
Tuone bridge. Ruambwa, si ndio?
one of the strongest bridges in Kenya.
Because inakanga tu hivyo na hata haijaharibika.
It was made by Japanese. Haijai hairibiki baby, haitingiki.
Ah, no.
One of the strongest.
Sana.
Sasa hiyo kanali na mienda hivyo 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 ikienda mpaka kwa Bunyala Irrigation Scheme.
Wabunyala huko.
Waambie huku pia tuko na resorts mingi, wasiogope, wageni wakuje. Wageni wakuje. Nyumba za Ma resorts ziko mingi huku.
Wageni wakuja maresort. Nimesikia baadaye kuna maresort huku.
Kuna guest houses huku mingi kabisa kabisa. Wasiogope. Huku tu tunakaribishana.
Oh. Hiyo bridge unajua nimetembea kutoka hapa mpaka Ukwala, mpaka no mpaka Ugunja.
Sasa huku sasa ukienda hadi Ukwala ukuja uende Ugenya huko uende hadi hiyo Busia Kisumu Busia Road.
Siranga huko.
Watu wakamata kama. Sasa the bridge ndio one of the strongest bridges in Kenya.
So, unaweza weka hapo ama
Sasa kama unataka unaweza shuka utembee hivi.
oh, acha nishuke.
Shuka utembee ushikilie ukienda hivyo what you see.
Eh, bana batafi inatetemesha.
Ah, unatetemeka bwana.
Guys, hii bridge hapa the last time nilipita hapa when I was a homeless guy. Bridge ya Ruambwa. Hii sasa ndio bridge ya Alego. Alego ni huku, and sasa ni Ugenya. Hii ndio bridge inagawa vitu. Bridge yenye ilijengwa na watu wa Japan.
Japanese.
Japanese ndio walijenga hii bridge.
One of the strongest bridges in Kenya. Tuende alafu usome pale, tuende pale chini.
I think hata ni one of the strongest bridge in Africa.
Ushikie.
Eh. Oh, unaenda chini.
Tunaenda kuteremka pale, tuende pale chini.
Eh.
Teremke pale kwa maboti.
Hata mvua, okay, kuna siku mvua imenyesha ikafika mpaka hapa juu.
Bado iwezi fika. Hii bridge ilijengwa style nyingine huwezi.
Eh.
Nao River Nzoia ilikuwa imejaa na but kulingana vile tuko na hizo makanal sasa imejaa.
Eh.
Sasa imejaa, hata ukiangalia imejaa sasa hii.
Eh.
Imejaa, kuna mahali watu hawezi kuja. Sasa ile watu wa kuchimba mchanga kuna place hawezi kuja.
Eh.
Kama mchanga ilikuwa hapa, saa walikuwa wanaichimba but sasa hii haiwezekani, sasa imejaa.
Eh. Eh.
Sasa imejaa lakini imepungua kidogo na through the kukontroliwa na canal ija overflood kuharibu mashamba na maboma.
Umesema eh. Eh, ilikuwa inaharibu mpaka karibu na huko Lejo huko ale.
Ilikwenda huko hadi huko hadi huko ndani.
Inapanda huko. So sasa imekontroliwa. Eh, bana hapo inatetemesha.
Natetemeka, nataka kuteremka na wewe hivi chini, nataka tuende pale chini.
Hakuna bridge. Eh.
Pale hivi chini
O tuione vizuri.
uone vile chini yake, uone vile ushike juu uone vile imeundwa.
Sasa tunaingia Ugenya. Tumetoka Alego, eh?
Huku bado kuna vile boundary ya Ugenya iko pale mbele. Huku bado ni Usonga, bado tuko Usonga kidogo.
Oh, bound huko ni Funyula. Funyula ni hiyo ingine.
Funyula ni huko mbele, huku ni Budalangi. Tuingie na hapa.
Hi.
Tuingie na hapa. So, kuja hivi at least kwa hivi.
Eh.
Tutaka kuona vile bridge iliundwa. Na vile imeundwa smart na
Ah, hii bridge imeundwa fiti. Ai ai ai, hii haiwezi haribika. Sasa ndio hii bridge yenye imeundwa na Majapanese. Ah, hii na haiwezi. Eh. Ai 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 ai. Tuangalie chini. Haiwezi haribika. Hii
wageni.
ati
Hivyo pia napendanga wageni sasa uchunge tusikutafute huku.
watu nimeanza kutetemeka.
Tusiite watu wakuja kutafute huku ndani.
Na sasa hapa nikiingia si ni hivyo.
Ikijaa hivi kitambo iende ipungue inapungua na mtu. Sasa ukikuja unakuja ukiwa careful, ukiwa mgeni.
Umesema mvua ikijaa ikipungua inapungua na mtu.
Lazima usikie mtu alienda kama hujakuwa sana sana wageni sasa. So ukiwa mgeni area hii lazima ukuwe careful.
Hey, unatetemesha bana. Ai.
Lazima ukuwe careful.
Unafanya mpaka mguu wangu eh? Eh?
So ukienda hivyo napiga kona sasa inaingia Budalangi huko.
Eh. Oh, Budalangi.
Sasa wakati sasa Budalangi inakuanga mahali kama plain. Sasa maji ikijaa ikifika huko sasa inatapakaa sasa inaingia kwa maboma. Sasa kuanzia hapa vile ilikuwa imejaa juzi juzi, ilikuwa imeshaingia hadi huko.
Eh. Walikuwa imeingia kwa maboma.
Ilikuwa imeingia kwa maboma huku, lakini juu tuko na canals mingi, jaribu kicontrol, ndio maana iko hivi sasa hii.
Ikai control.
Sasa imejaa.
Eh, juu sahii ingekuwa kuna canal, ni canal sahii ingekuwa tiko huko, si ndio?
Sasa ingekuwa iko huku.
Ah, good. Bana, kumbe Majapanisi yani Majapanisi walikuja Kenya kwa make sure wanajenga tu hapa huku Ruambwa.
Waambie kitu hao ni akina nani?
Eh?
Na walituambia hao ni akina nani?
Ai, juu bridge imekaa hapa miaka mingi.
Sasa ile
Eh?
sasa kuna mashine pale waliweka lakini wameifunga ya kujua depth ya flood vile inaweza fanyika. Ile mashine imefunikwa pale.
Oh, wanajua depth.
Sasa vile flood inaweza affect mahali, kuna vile wanaisoma hapo.
Eh. Oh, wanajua itafika sahii ni riski.
Itafika ina vile itakuwa.
Hata kujua vile hii kitu iko very deep.
Gor Junior.
Pita na huko, ushaenda huko, tunaenda na huko.
Ah, mimi mgongo inatetemeka bana.
Tunaenda huko.
Eh.
Ungekuwa ndani ya bridge kama hii, unaona?
Eh. Ha?
Sasa ungekuwa na
Eh bana, nasikia tu huku. Kama kuna bridge naogopanga kuvuka ni ya Ruambo.
sasa hii ndio hiyo. Basi. Kuwa na wasiwasi.
Ah, wenye umesema kitu inaweza na mgeni bana, mimi nataka eri hiyo mashine.
Sasa hii ndio mashine nilikuwa nakwambia, hii mashine inamulika hii mashine.
Oh, hii mashine.
Sasa ukitaka kujua kama kuna vile unajua kusoma, unajua hii hapa hapa hii imefika wapi.
Oh, so wanaisomea na hapo. Batani watu wa maji ndio wanajua.
Wanajua kisha kuja wanataka kusoma, wanasoma vile.
Eh. Eh. Bana mimi hata sitaki kufikaribia hapo.
Karibia karibia.
Ah, wewe umesema maji inaweza na mgeni bana.
Sasa nakupea kazi ngumu.
Eh.
Nakupea kazi ngumu juu nikiona wewe hivi ukienda hapa, inabidi nikae hapa hadi upatikane.
Alafu Kwa serious.
Serious, nitaishi kwa hapa mchana usiku hadi upatikane.
Hiyo ndio rules ya maji.
Rules ya maji. Nikiona wewe vile nakutembeza hivi, ukizama kwa maji saa hii, ukipotea hadi siku patikana ndo nitoke hapa.
Eh. Eh.
Tunatoka na mwili yako hapa.
Wa.
Ukikosa kupatikana, mimi venye tumekupeleka hapa, nakaa kwa boat unatafuta nikiwa na wewe ndani ya boat.
Eh. Alafu
Lazima mimi ndo nikuwa wa kwanza nitakuona.
nilisikia ingine. Oh, wewe sasa ndio unaweza fanya mtu aone. Juu ulimuona mwisho.
Ukipatikana, ukitafutwa for long, ukosekane kupatikana, mimi nilikuwa na wewe, nachukuliwa na wekwa kwa hiyo boat.
Eh. Eh. Eh.
Sasa itakuwa nasaidia watu kutafuta. Na mostly wanajua wale watu wanajua kuangalia maji, wanasema mimi nilikuwa na wewe niko na hapa hand ya kukuona wa kwanza.
Eh. Eh. Eh.
Hivyo hivyo.
Alafu nasikia ingine, for example, mtu alikuwa ameenda kujiua ama ameanguka kwa maji bahati mbaya, alafu kuwe bahati mbaya umemuona. Nini inaweza happen?
Umemwona kasha kufa ama?
Seme ndio anapambana anataka kujisave. Sema hii River Nzoia hii hapa ameingia pale kwa maji bahati mbaya, alafu ako ile process ya ndio unaona anaenda na wewe umemuona.
Lakini hajakufa. Ukimwona hiyo, kama huwezi msaidia, utamtafutia usaidizi ama utakaa hapo hadi apatikane.
Hakuna kitu kinaweza kukulaana hivi zikakupata.
Laela wao tunajua vile anakutengeneza. Kama ndio umemuona, inakuwa muone kama alikuwa hajajiwa, na akisaidiwa akitolewa nje, wewe ndio utakuwa kwanza unamchapa kabisa.
Eh. Eh.
Unampiga ile vita ya kutoa hiyo ujinga ama hiyo kutoa shetani ya kujiua kwake.
But ilikuwa ni bahati mbaya.
Hata ikiwa bahati mbaya, kuna shetani yenye kuja na bahati mbaya inatolewa kwako.
Eh.
Sasa wewe unapigwa, hiyo bahati mbaya inapigwa.
Eh.
Hata kama utakuwa umeupigwa ukufe, lakini hiyo bahati mbaya inatolewa kwako.
Eh. Eh.
Maji kuna sheria zake wale.
Nimeacha. Guys, huu ni almost 1 hour.
Hiyo moyo.
Kijana wetu wa Kibera. Tumekuja hapo Shago tukapatana na yeye. Na ni wachapo.
Chapo timu kubwa.
Mepewa advice maambiwa.
Runners up wa nini?
Interbase.
5 star.
5 star.
5 star Interbase winners.
Sasa mmesikia guys, wamesema hapa mtu akijaribu akikufa sasa na nibaki hapo, mimi ndio nimemwona nabaki hapo mpaka siku atapatikana. Sikuwahi sikia hiyo. But ni mpya. So guys, thank you so much for watching. Until next time, mimi kama Baba County and we are bye.